Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya Pasaka. Leo ni siku ya Pasaka, ni siku ya furaha. Kristo amefufuka. Aleluya, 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 aleluya. Tumshangilie kwa makofi. Aleluya, aleluya. Kristo mfufuka, mshindi. Ametuletea furaha, ametuletea amani. Kwa hiyo viumbe vyote duniani na mbinguni vinashangilia na kufurahi kwa ufufuko wa Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunaanza tafakari ya leo kwa waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 mstari wa 14. Nitanukuu, anasema, na kama Kristo hakufufuliwa, basi imani yenu ni ya bure, mngali bado katika dhambi. Zaidi ya hayo, wale wote waliokufa wakiwa wameungana na Kristo wamepotea kabisa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo tunaanza na nukuu ya leo kwamba kama Kristo asingefufuka, imani yetu ingekuwa ni kazi bure. Ina maana kama Kristo asingefufuka, hakuna haja ya kuhubiri, wala tusipoteze muda kwenda kanisani, wala tusipoteze muda kusali. Imani yetu ingekuwa ni bure. Maana yake nini? Ni kwamba yote yangekuwa hayapo. Lakini kwa kufufuka kwa Kristo, ina maana Kristo ni mshindi kwa umilele wote, kwa umilele yote. Ni mshindi kwa umilele yote. Ufalme wake hauna mwisho, utukufu wake hauna mwisho. Kwa hiyo ni lazima tuwe subject kwa Kristo, maanake tuende kwa Kristo kwa sababu yeye tayari amekwisha fufuka. Kwa hiyo tuna uhakika. Mpendwa mtazamaji, labda nikupe mfano mdogo. Mfano, wewe ni mfanyabiashara, unataka kuinvest katika soko labda la Dar es Salaam, unasikia soko lote la biashara yako limekufa. Nafikiri ungekuwa disappointed sana. Hali hii ndio iliyowatokea mitume. Mitume walimtegemea sana Kristo, walimuona kama Masia, walimuona kama nini? Walimuona kama ndio atakuja kuwakomboa, lakini walikachanganya kwamba wakaona kama ni Masia wa kisiasa, kwamba angeweza kuwatoa katika utumwa wa Warumi, angeweza kuwaletea ukombozi na kila kitu, lakini wanasema mbona amekufa? Wakawa na huzuni sana, walichanganyikiwa sana, they were so disappointed. Lakini baada ya Yesu kufufuka, furaha imerudi tena, furaha imerudi tena, wamepata amani. Na ndio maana Paulo anasema kwamba huyu Bwana Kristo asingefufuka, Tungeadhalilika, tungekwisha. Lakini kwa kufufuka kwake ina maana ameprove kwamba yeye ni mwana wa Mungu, ameprove kwamba yeye ni Mungu, ameprove kwamba yeye ni Alfa na Omega, yeye ni kila kitu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ufufuko wa Kristo ni uzima wetu, ufufuko wa Kristo ni ushindi wetu. Na adui wa kwanza wa binadamu ni kifo, na kifo kimeletwa na dhambi. Kwa hiyo kwa ufufuko unakuja kureverse, unakuja kudilute, unakuja kuondoa kifo, unakuja kuondoa mauti. Na ndio maana Paulo anasema kwamba kama tukiwa na Kristo mfufuka, je, ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni kifo? Anaona kwamba kifo si kitu. Je, ni mauti? Si mauti. Na ndio maana unaona mitume kwa ufufuko wa Kristo, kwa ushindi wa Kristo, mitume walikuwa tayari kufa, walitoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, kwa sababu waliona kwamba kifo ni kipindi cha mpito tu, lakini utukufu ambao wataupata unazidi kifo. Furaha watakayopata inazidi kifo. Na ndio maana tunasema kwamba kama Kristo asingelifufuka, basi imani yetu ingekuwa ni bure. Labda tuangalie nini ufufuko wa Kristo. Ufufuko wa Kristo ulikuja kuondoa kifo. Tukumbuke kwamba wazazi wetu wa kwanza walifanya makosa kwa kutenda dhambi. Walivyotenda dhambi, basi walikaribisha kifo, walikaribisha mauti. Kwa hiyo Kristo leo anafufuka. Anapofufuka anaondoa mauti. Na kuondoa mauti anamshinda shetani. Lakini tunaweza tukaangalia kifo. Katika kifo tuangalie scenario ya kifo. Scenario ya kifo imegawanyika sehemu mbili. Kuna physical death au physical death, yani ni kifo cha kawaida. Kifo cha kawaida ni pale mwili unapotengana na roho. Ina maana roho ikitengana na mwili, mtu anasema amekufa. Hiyo inaitwa natural death au physical death. Lakini kuna spiritual death. Spiritual death au kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni pale tunapotenda dhambi ya mauti. Ukitenda dhambi ya mauti, ina maana wewe unakuwa umejitenga na Mungu. Roho yako inakuwa imekufa. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo ndio amekuja kurudisha uhai. Kwa sababu sisi baada ya kutengana na dhambi, na Mungu kwa dhambi, ilitakikana aje mtu asiye na dhambi na doa, mwenye nguvu na utukufu kama wa Mungu Baba, ambaye ni Kristo, hawezi kututoa katika hali hii. Na Kristo ameweza kutekeleza yote, amefufuka, ni mshindi, hafi tena. Yeye ni mshindi kwa utukufu wote. Kwa hiyo unaweza kuona kifo kimegawanyika sehemu mbili. Kuna physical death ambapo mtu roho inatoka na kufa, lakini vile vile kuna tunasema kuna spiritual death au kifo cha kiroho. Na kifo cha kiroho ndio kibaya kuliko kifo chote, kwa sababu kinaua uzima wa kiroho. Wale wanaopotea, wanaolaaniwa tayari wana kifo cha kiroho. Ina maana kifo cha kiroho ni kutengana na Mungu. Mtu akienda jehanamu hamuoni Mungu kwa milele yote. Tunasema ni kifo cha kiroho. Kwa hiyo lakini Kristo kwa ufufuko wake ametupa password kwamba wakati wowote tunapoanguka tunaweza tukatubu na tukawa kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo hii ni amana ambayo ametununulia Kristo kwa kifo na damu yake takatifu kama mwanakondoo. Lakini vile vile tunaangalia uhai. Uhai, kuna uhai wa aina mbili ambavyo ilivyo kifo. Kuna uhai ambapo mtu anapotungwa mimba au tunasema kwenye conception, Mungu huweka roho yake kwenye conception ambayo inaleta uhai. Lakini vile vile kuna, unaweza kusema kuna uhai wa kiroho ambao unaletwa na neema. Na uhai huu wa kiroho unaletwa na neema, kwa mfano katika sakramenti ya ubatizo. Katika sakramenti ya ubatizo tunapata neema ya utakaso. Tunaondolewa dhambi ya asili ambayo ndio leo tunashangilia kwamba Kristo amekuja kuondoa hii dhambi ya asili. Jana tuliangalia Kristo alivyoshuka kuzimu, aliwachukua wale watakatifu wa wenye haki akawapeleka mbinguni. Amefungua milango ya mbingu ambayo tunaona kwamba Kristo amefungua mbingu, amewachukua watakatifu ameweka mbinguni. Kwa hiyo unaona ufufuko wa Kristo ni wa maana, kwa sababu kwa kufufuka kwake Kristo alifungua mbingu. Ametufungulia mbingu kwamba sasa tunaweza kwenda mbinguni, mji mpya ambapo tunaona watakatifu wanakwenda mbinguni kama tutakavyoona baadaye. Lakini vile vile tunapata uhai mpya kwa neema. Kwa neema. Kama tukisoma katika kitabu cha Nabii Habakuki sura ya 2 mstari wa 4, anasema kwamba mwenye haki huishi kwa imani. Kama tulivyosema kwamba sakramenti ya ubatizo inatuletea neema ya utakaso, ambapo tunapata three theological virtues, fadhila tatu za kiimani, ambapo ni imani, matumaini na mapendo. Haya yanatufanya tunarudisha thamani ambayo tulipoteza katika. Tukumbuke kwamba Adam na Eva walivyotenda dhambi, Tulipoteza neema, tulipoteza imani, tulipoteza utakaso, tulipoteza utakatifu, tulipoteza mbingu, na mbaya zaidi tulikuwa watumwa wa shetani. Kwa hiyo kwa siku ya ufufuko wa Kristo ametufanya huru. Kwa hiyo tuko huru. Shetani tena amepigwa knockout, hana bao. Yuko nje. Kwa hiyo usije ukababaishwa kwamba shetani hawezi kukufanya chochote. Kwa hiyo ndio maana kwa ufufuko wa Kristo tunakuwa tuna nguvu, kwa sababu tayari amekwisha shinda kila kitu. Inayobaki ni sisi kuweza kukubali, kuweza kuenenda anavyotaka Kristo. Lakini ufufuko, tunaweza kusema ufufuko wa aina mbili. Kuna ufufuko wa mwili ambao Kristo atakapokuja kwa hukumu wazima na wafu atafufua miili yetu. Lakini vile vile kuna ufufuko wa kiroho ambao tunashangilia leo. Ufufuko wa kiroho ni neema ambayo tunapewa na Kristo. Roho zetu zimefufuka. Ndio maana tunasema siku ya leo tumefufuka tena. Na ni vizuri tukafufuka kwa umilele. Tukafufuka kwa umilele kwa maana kwamba tusirudi tena mikononi mwa shetani, bali tuwe mikononi mwa Kristo. Na ndio maana ni siku ya furaha. Lakini tunaweza kuangalia kwamba ufufuko wa Kristo una faida gani kwetu? Ufufuko wa Kristo una faida nyingi sana kwetu katika maisha yetu. Labda tutaangalia kwa uchache. Kwanza tunaona restoration of God inheritance. Mungu anatuleta urithi wetu uliotuupoteza umerudi. Tukisoma kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 22 hadi wa 24, anasema kisha Mwenyezi Mungu akasema, sasa binadamu amekuwa kama mmoja wetu, anajua mema na mabaya. Lakini lazima kumzuia kula asili ya lile tunda la mti wa uhai, kwani akilila ataishi. Basi Mwenyezi Mungu akamfukuza Adamu nje ya bustani ya Edeni ili ardhi ambamo ataliwa. Akamfukuza nje na kuweka walinzi upande wa mashariki wa bustani wa Eden. Mwisho wa kunukuu. Maana yake ni kwamba tulipotenda dhambi tukawa tumeondoka, tumepoteza paradise, tumepoteza utukufu wa Mungu. Akaweka malaika walinzi wa kuwalinda. Lakini Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Of course angekuwa ni Mungu wa haki, Mungu wetu ni wa huruma, ni wa haki na huruma. Lakini angekuwa ni haki peke yake, angesema well, hawa watu ni wajinga, hawa watu hawana busara, nimewapa uhuru wameharibu, nimewapa utukufu wameharibu, acha wavune walichokipanda, wavune dhambi walioipanda. Lakini Mungu wetu hafikiri hivyo. Mungu wetu mwenye huruma akatuletea mkombozi ambaye kwa hiyo tena tumerudishwa katika mbingu ambayo tumeipoteza. Na tunaona hata Kristu pale alipokuwa msalabani anamhakikishia mwivi kwamba atakuwa paradise ambayo tulikuwa tumepoteza. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 23 mstari wa 43, anasema nakwambia, Yesu anamwambia yule mwivi ambaye ni Dismas, anamwambia nakwambia hakika leo utakuwa pamoja nami peponi. Lakini vile vile tunaona kwamba dhambi ndiyo ilikuwa imeweka daraja kati ya sisi na Mungu. Lile daraja limevunjwa, ina maana hatuwezi kwenda kwa Mungu kwa sababu ya dhambi. Lakini Kristo amefunga lile daraja. Na Nabii Isaya alitabiri vizuri kwamba mateso ya Kristo na kifo cha Kristo vimetuponya sisi. Tukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 53 mstari wa 10 hadi wa 11, nitanukuu. Anasema Mwenyezi Mungu alipenda kumuumiza na kumweka katika huzuni, alijitoa mhanga kwa ajili ya kuondoa dhambi. Mwisho wa kunukuu. Ni kwamba Mwenyezi Mungu alimuumiza, alikubali ateseke ili sisi tuweze kuokolewa. Lakini vile vile tunaona kwamba ufufuko wa Kristo ulitabiriwa, ingawa bado iliwachukua muda sana mitume kuweza kuamini, kwa sababu bado walikuwa wamechanganyikiwa. Hata wakati malaika anawaambia kwamba wakati Yesu amefufuka, malaika anatoa ujumbe Yesu amefufuka, bado walikuwa hawaamini amini. Tunaona mpaka kina Thomas bado hawaamini amini. Kwa hiyo tunaona kwamba injili hii ya ufufuko wa Kristo iliwachukua muda sana, na sisi vile vile tuchukua muda. Kwa nini? Kama tumesema sisi tumekuwa ni wa Kristo, kwa nini turudi katika dhambi? Kwa nini tutamani katika dhambi? Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukawacheka mitume kwamba walichelewa kuelewa, na sisi tunachelewa kuelewa kwa sababu tunachukua muda kurudi katika neema. Tunachukua muda kurudi katika neema, na wakati mwingine tunaogelea dhambini. Kwa hiyo ufufuko huu, ufufuko wa Kristo unatusaidia tusiogelee dhambini, unatusaidia tuweze kuwa watu watakatifu. Na tunaona ufufuko huu ulikuwa ulitabiriwa. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 9, anasema walikuwa bado hawajaelewa maandiko matakatifu yaliyosema kwamba ilikuwa lazima afufuke kutoka wafu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo Kristo alikuwa afufuke kutoka katika wafu, maana yake akiprove kwamba yeye ni Alfa na Omega, ana mwanzo ana mwisho, yeye ni utukufu wote. Kwa hiyo faida nyingine ya ufufuko wa Kristo ni kwamba Kristo kwa mateso na ufufuko wake ametufutia yale mashtaka ambayo tulikuwa nayo kwa Mungu, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai wa pili sura ya 14 nitanukuu, anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Mwisho wa kunukuu. Akaigongomea msalabani, maana yake akaitundika msalabani. Kwa hiyo unaona kwamba ufufuko wa Kristo, kwamba kwa hiyo Kristo ametufutia mashtaka, tumekuwa huru, ametuweka huru, we are free. Ingawa wakati mwingine shetani anatufanya kuona kwamba hatuko free, lakini tuko free kwa sababu tumekombolewa kwa damu ya thamani isiyoweza kuwa kufananishwa na kitu chochote, damu ya Kristo. Lakini tunaona vile vile kwamba Kristo kwa ufufuko wake, tunasema adui wa kwanza wa binadamu ni kifo. Kifo ndio adui ambaye anatisha. Na katika watawala wengi walitumia kifo kama silaha ya kuwakandamiza wanyonge, kama silaha ya kuwaumiza maadui. Lakini kinyume chake tunaona kwamba Kristo, hiki kifo ambacho kinatumika kama kunyanyasa watu au kutawala watu, leo kinabadilishwa na Kristo kwa ufufuko. Tunaona kwamba adui namba moja wa binadamu ni kifo. Na ukiangalia katika maisha yetu, labda watu watakatifu ndio walikuwa waogopi kifo, waliweza kutoa tawi yao. Lakini unaangalia hata wale wateule ambao unaweza kusema hawa ni watakatifu wa Mungu, ukizungumza habari ya kifo wanaogopa. Kwa hiyo hatupashi kuogopa kifo. Ni kweli kifo kinakuja. Kama tunapaswa kuwa na ujasiri kama wa Paulo anaposema kwamba sisi tukimpenda Kristo hatuna sababu ya kuogopa kifo, kwa sababu tunajua kwamba tuna utukufu ambao hauwezi kufananishwa na kitu chochote. Na ufufuko umeshinda adui namba moja ambaye ni mauti, ni kifo, na kifo kimeletwa na dhambi, kama tunavyosoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 54, lakini ukianza mstari wa 55 mpaka 57 utaona anachozungumzia. Na nukuu, anasema, ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Bwana wetu Yesu Kristo ameshinda mauti. Ndio maana Paulo anasema ashukuriwe. Lazima tufurahi, tusherekee, tupige vigelegele kwa utukufu wa Kristo, kwa ufufuko wake. Lakini vile vile Kristo kwa ufufuko wake ametuondolea jehanamu. Kama tunavyosoma katika Zaburi ya 107, sura Zaburi ya 107 mstari wa 16 tano kuu, anasema maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapigo ya chuma. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba Kristo ameshinda jehanamu. Lakini vile vile tunaambiwa kwamba dhambi imekuja kupitia mti, tunda la mti, lakini vile vile Kristo ametukomboa kupitia mtini, amefia msalabani, kama vile ambavyo shetani alitumia tunda la mti kumshawishi Eva, lakini na Kristo vile vile anatundikwa msalabani kutukomboa. Kwa unaweza kuona kwamba ni ushindi usio na mashaka, ni ushindi mtakatifu ambao Kristo ametupa. Lakini unaangalia kitu kingine ambacho tumesema Kristo, ile paradise ambayo tuliipoteza, Mtakatifu Agustino anaita mbingu super paradise. Maana yake ni mbinguni ambapo tunapozungumzia paradise lazima kuna vitu viwili lazima utofautishe. Kuna paradise ya kawaida ambapo wenye haki, ambao tulizungumza jana wakati Yesu alipokwenda kuzimu, kuna watu walikuwa paradise wanaishi kwa vizuri, kwa amani, kwa furaha, lakini walikuwa hawana kitu kinaitwa beatific vision. Beatific vision maana yake ni kwamba ni ule utukufu kwamba unamuona Mungu uso kwa uso. Ni utukufu wa hali ya juu ambao mimi na wewe tunatamani tuupate siku moja. Inaitwa beatific vision.
Kwa hiyo Kristo kwa ufufuko wake ametununulia beatific vision. Maana yake ni kwamba sasa tuna uwezo wa kwenda mbinguni, ambapo Mtakatifu Augustino anasema kwamba supernatural paradise, ambapo tunamuona Mungu uso kwa uso, na ambapo Kristo aliposhuka kuzimu aliwachukua wenye haki wote akawapeleka kule. Tunaona kwamba baada ya kufufuka Kristo anawapeleka wateule wake na watakatifu wake katika beatific vision, yani kwamba wanaenda katika utukufu wa Baba, na utukufu wa Baba ni kumuona uso kwa uso, kama tunavyosoma kwa mfano tukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, tukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, Paulo anatuambia vizuri kuhusu beatific vision. Anasema lakini kama maandiko yasemavyo, mambo ambayo jicho halijapata kuyaona wala sikio kuyasikia, mambo ambayo binadamu hajapata kuyafikiria moyoni, mbingu hiyo, hayo ndiyo Mungu aliyowatayarishia wale wampendao. Kristo amelipia kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya mateso yake. Kwa hiyo unaona kwamba ni beatific vision ambayo Paulo anatuambia kwamba akili haijapata kufikiria, moyo hujapata kuwaza. Yaani ni kitu ambacho mimi na wewe tunatamani, ambapo Kristo mfufuka ametupa, na tunatakiwa tukikazania, tusikiache, kwa sababu Mungu wetu ni mwema, anataka tuweze kusema tunataka sisi wenyewe. Na kama Kristo anavyotuambia kwamba tazama mimi nasimama mlangoni, ameshafufuka, anapiga hodi, anasema mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa hiyo mioyo yetu ni kama kitasa, ina maana tunafungua sisi, Yesu Kristo yuko nje anagonga hodi, kwa hiyo ni wajibu wetu kumfungulia. Lakini vile vile kama nilivyoeleza kwamba Kristo amefungua mbingu, tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ile ya 27 mstari wa 53, tanukuu, anasema nao baada ya kufufuka kwake wakatoka makaburini wakaingia mji mtakatifu ambao ni mbinguni, wakaonekana na watu wengi. Maana yake nini? Mwisho wa kunukuu. Maana yake ni kwamba mbingu imefunguliwa kwa watakatifu wanakwenda. Kwa hiyo mbingu imefunguliwa kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kwangu. Mbingu ni mahali petu, sio jehanamu. Jehanamu tunakwenda kwa kutaka, lakini mbinguni ni mahali kwetu. Lakini vile vile tunaona kwamba Kristo ametuachia katika ufufuko wake, licha ya kwamba amekwenda amefufuka, lakini bado yuko na sisi. Anasema tazama mimi nipo pamoja nami hata ukamilifu wa dahari. Yuko nasi kwa njia ya sakramenti, sakramenti ya kitubio, hasa sakramenti ya Ekaristi ambayo yuko pale muda wote Kristo. Na Kristo analeta vitu ambavyo analeta vitu ambavyo tumevipoteza. Anatupa neema ya utakaso, anatupa integrity, harmony, anatupa urithi wa uzima wa milele. Na labda ningekukumbusha kwa ufupi kidogo tu ni vitu gani ambavyo binadamu wazazi wetu kwanza walipoteza. Tulipoteza vitu vinne muhimu sana. Nitazungumza kwa uchache. Ni vitu vingi, lakini nitazungumza vitu vinne kwa uchache ambavyo katika ufufuko vimerudi tena. Kwanza tulipoteza kitu kinaitwa natural gift. Natural gift ni neema ya utakaso. Hauwezi kumuona Mungu kama hauna neema ya utakaso. Kwa hiyo Kristo amerejesha. Ni jambo la kufurahi na kushangilia. Lakini kitu cha pili tulipoteza infused knowledge. Infused knowledge maana yake ufahamu wa kumfahamu Mungu, mapendo ya kimungu, mapendo ya ujazo wa Roho Mtakatifu vilipotea, lakini Kristo amevirejesha. Ambapo katika ubatizo, tunapobatizwa tunapata hizi natural gifts, ambapo tunapata three theological virtues, fadhila tatu za kiimani, ambapo ni imani, matumaini na mapendo. Lakini vile vile tulipoteza integrity. Maana yake ni kwamba yani nafsi na roho zinagongana, kama anavyotuambia Paulo katika waraka wake kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 hadi 25, ambao tunasema Mtakatifu Augustino ameita concupiscence. Concupiscence maana yake ni kwamba nafsi zetu zinakuwa zinatufanya tusipende kusali, tusipende kutenda matendo mema, inaitwa concupiscence. Ambapo anasema kwamba kwa maana mwili hushindana na roho na roho hushindana na mwili. Ukisoma kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 hadi 25 utaona. Lakini kwa ufufuko wa Kristo neema hii imekuwa restored, kwamba nafsi zetu, kwamba miili yetu imeuishwa, Imetakatifuzwa. Kwa Kristo kutoa mwili na kufufuka, kwamba miili yetu imekuwa ndio maana tunampokea Yesu Ekaristi, kwamba yani ile miili yetu na nafsi zetu ameziinua juu, zimebarikiwa, zimetakaswa, zimepatwa, tumekuwa warithi kamili wa ufalme wa Mungu. Lakini kuna kitu kingine ambacho tulikuwa tumepoteza, immortality. Ina maana tunapozungumzia immortality ni kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho ni kifo ambacho kilitokana na dhambi. Tunapotenda dhambi ya mauti, kumbuka kwamba dhambi moja ya mauti inampeleka mtu jehanamu. Kwa hiyo unapotenda dhambi ya mauti, roho yako inakuwa imekufa. Na mbaya zaidi, usipoungama, ina maana ukija kufa na dhambi moja ya mauti umepotea. Lakini kwa upendo wa Kristo, kwa ufufuko wa Kristo, kwamba ametuachia sakramenti ya kitubio, pale ambapo roho zetu zingekufa zinafufuliwa kwa sakramenti ya kitubio na ya Ekaristi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristo ametufanya watoto wa Mungu. Kama anavyosema Yohana katika Injili yake sura ya kwanza, anasema kwamba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Maana yake mimi na wewe tunamwamini jina lake. Lakini kwa ufupi ningependa kuzungumza matunda ya ufufuko. Naweza kuzungumza, tuna faida ya matunda ya ufufuko kama matano ningezungumza. Tunda la kwanza ni kwamba Kristo amemnyang'anya shetani mamlaka. Kwa hiyo shetani hana nguvu na sisi tena. Hilo lazima uelewe, hana nguvu na sisi tena. Labda tukimruhusu, wakati mwingine tunamruhusu shetani. Kwa sababu katika, kwa mfano leo Pasaka, wakati watu wanabatizwa, kuna swali linaulizwa, tunamkataa shetani, unasema namkataa shetani na mambo yake yote. Kwa hiyo utawala wake wote haupo. Unaona kwamba Kristo amemnyang'anya shetani funguo, mamlaka yote amemnyang'anya. Tunasoma hiyo katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Ukienda nyuma kabla Kristo hajafa na kuteswa na kufufuka, unaona shetani anamwambia kwamba ukiniabudu nitakupa yote. Ukisoma katika Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 7, anasema basi wewe ukisujudu mbele yangu yote nitakupa. Lakini leo baada ya ufufuko tunaona Kristo anawaambia mitume kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi wote, watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na anaenda mbele kusema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Maana yake nini? Mapinduzi ya kiroho. Amempindua shetani. Kwa hiyo shetani hana nguvu tena. Kwa hiyo mamlaka yote yako kwa Kristo, yako mikononi mwa Kristo. Tunaona mwanzoni shetani alimwambia nitakupa vyote hivi, lakini sasa hivi Kristo anatuambia kwamba mamlaka yote yako kwake. Kwa hiyo usipotoshe na mafundisho potofu kwamba shetani ana nguvu. Hana nguvu. Ni kwamba alishanyang'anywa mamlaka yote. Mamlaka yote yako kwa Kristo mbinguni na duniani. Lakini vile vile tunaona kwamba tunda la pili la ufufuko ni mbingu imerudishwa. Tunaona kwamba wazazi wetu wa kwanza walipoteza paradise na mpaka wakafukuzwa. Lakini sasa hivi Kristo anatukaribisha kama tulivyomuona alivyokaribisha yule mwivi kwamba leo utakuwa pamoja nami peponi. Lakini jambo lingine kwamba uoga unashindwa. Uoga unashindwa kwamba hatuna sababu ya kuogopa tena. Na ndio maana unaona mashahidi wote, mitume wote walikufa, kasoro labda waliuawa, kasoro Yohane. Yohane ndio, lakini Yohane alikuwa na psychological torture kwa sababu yeye alikaa na Bwana Yesu Kristo wakati anateswa, anapigwa, alishuhudia kwa macho yake. Wataalamu wa saikolojia wanasema ilimuumiza sana, ni mateso makali ambayo aliyapata. Lakini tunda lingine tunajifunza kwamba Kristo amebariki mateso yetu yatuletee utukufu. Mateso, nataka kusema nini? Ni kwamba ufufuko wa Kristo unatufundisha kwamba mateso, utukufu, msalaba una mateso, kwamba utukufu unakuja na mateso. Hatuwezi kupata utukufu kama hatujabeba msalaba yetu. Hilo naomba tuzingatie. Kuna mafundisho potofu ambayo anasema kwamba Kristo alishatufia msalabani, kwa hiyo we don't need, hatuhitaji kuteseka. Si kweli. Ni kwamba mateso, Kristo anasema kwamba tubebe misalaba yetu ndipo tutakapopata utukufu wetu. Hatuwezi kupata utukufu wa Kristo mfufuka kama tukiakana mateso yetu, kama tukikana misalaba yetu. Kwa hiyo lazima tubebe misalaba yetu ili tuweze kupata utukufu wa Kristo mfufuka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Kristo amebariki yale mateso, kwamba mateso yetu yanaweza kutuletea baraka. Kama anavyosema Bishop Sheen, anasema suffering without Christ is painful. Maanake mateso bila Kristo ni maumivu, lakini mateso pamoja na Kristo yanakuwa ni sadaka. Kwa hiyo watu wengi wanateseka. Mateso haya ukiyatoa kwa Kristo yanakuwa sadaka ya kukuletea wokovu, yanakuwa sadaka ya kukubariki, yanakuwa sadaka ya kukutakasa. Kwa hiyo unaona maisha yetu ni lazima uwezi katika utukufu wa Kristo uwezi kukwepa msalaba. Kama tunavyoambiwa na wataalamu kwamba hakuna Pasaka bila Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu maana yake nini? Ni mateso. Kwamba lazima tubebe misalaba yetu. Kama anavyotuambia Paulo kwamba tukifa, Paulo anasema kwamba tukitaka kufufuka, tukiteseka naye tutafufuka naye. Tukiteseka naye tutafufuka naye. Maanake ukiangalia hakuna mtakatifu ambaye anaitwa mtakatifu ambaye hakupata mateso. Naomba niwakumbushe hili, mara nyingi tunajisahau, tunajizima data. Hakuna mtakatifu aliyeishi comfort zone. Watakatifu wote walistruggle, watakatifu wote waliteseka, lakini leo wanasherehekea ushindi katika utukufu. Kwa mfano, kwa mfano tunamuona Padre Pio alikuwa na madonda matano, alikuwa na bleed, alikuwa maumivu makali, leo ni mtakatifu mkubwa. Kwa hiyo huna sababu ya kukimbia mateso. Kwa hiyo mateso lazima ufufuko wa Kristo unatupa nguvu katika mateso, kuvumilia mateso. Na tunapovumilia mateso ndipo tunapogain utukufu wa Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Lakini vile vile Paulo anatuambia kwamba basi mmefufuliwa, angalieni Kristo, angalieni yaliyo juu. Kristo ameketi mkono wa kuume wa Baba akituombea. Kwa lugha nyingine nini? Ufufuko unatufanya tufikirie umilele. Ufufuko unatufanya tufikirie, kwa sababu Kristo amefufuka, hafi tena, yuko kwa utukufu milele. Kwa hiyo kama kuna umilele lazima tuwe makini sana. Maisha tulionayo ni maisha yanayopita. Leo upo, kesho upo. Watu maarufu wamekuja na kuondoka. Tumewasikia kina Hitler, tumewasikia kina nani, tumewasikia kina nani, wamekuita, lakini Kristo anasema maneno yangu hayatapita. The same, ukiwa na Kristo mfufuka ni kwamba utaishi milele, utadumu milele. Kwa hiyo ufufuko ni umilele. Kwa hiyo mpendwa Mkristo mwenzangu, ni vizuri ukaweza kumpokea Kristo mfufuka. Unampokea Kristo mfufuka kwa kubeba msalaba wako. Maana yake kuyavumilia mateso unayoyapata kwa unyenyekevu, kwa usaburi, ili uweze kufurahi pamoja na Kristo mfufuka. Nikutakie sherehe njema nikisema aleluya, aleluya, Kristo amefufuka. Aleluya, aleluya, aleluya. Tumshangilie, aleluya. Vivo Christus. Nikutakie mashangilio mema ya Kristo. Asante.